Pamoja na juhudi hizo, bado upo uhitaji mkubwa wa elimu na msaada wa kisheria kwa Watanzania wengi, hususan kwa kuzingatia ukubwa wa nchi yetu. Tulipopita pale banda la wizara, tumeelezwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya ya kutoa msaada wa kisheria. Wamesema wameshawafikia watu 800,000 sasa. Kwa kweli ni kazi kubwa wale msaada wa kisheria wa Mama Samia. Jitihada zaidi zinahitajika kuhakikisha kwamba wengi wanafikiwa katika kipindi hiki na kupewa fursa ya kuelimishwa kuhusu huduma za haki na kusikiliza kero zao dhidi ya mifumo tuliyonayo ya utoaji wa huduma za haki. Kupitia njia hiyo, tutaweza kuibua mambo mbalimbali yatakayosaidia kuboresha zaidi huduma za haki na kuimarisha misingi tuliyojiwekea ya uadilifu, weledi na uwajibikaji. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nawapongeza kwa kauli mbiu nzuri ya wiki ya siku ya sheria, yaani Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mmechagua kauli mbiu mwafaka kabisa kwa wiki na siku ya sheria kwa mwaka 2025. Ni jambo la faraja na la kupongezwa kwa Mahakama ya Tanzania kutambua nafasi yake kama moja ya mihimili ya nchi unaoweza kutoa mchango muhimu katika ustawi wa kiuchumi na kijamii wa Watanzania na wa nchi yetu. Ni matumaini yangu ninyi katika mihimili wa Mahakama ya Tanzania mtashiriki kwa ukamilifu katika mchakato unaoendelea sasa wa kutoa maoni kuhusu Dira ya Maendeleo ya 2050. Ni ukweli usiopingika, ndugu zangu, kwamba maendeleo ya kiuchumi na kijamii hustawi pale tu ambapo utawala wa sheria na utawala bora vimetamalaki. Ni vigumu kwa jamii yenye migogoro, iliyokosa utawala wa sheria, iliyokosa haki, kuwa na mazingira rafiki ya kupata maendeleo endelevu kiuchumi na kijamii.
Siku ya sheria nchini hutanguliwa na wiki kama hii wiki ambayo tunaanza leo, ambayo hutumika kutoa elimu ya sheria kwa wananchi kwa lengo la kuwawezesha wananchi kuelewa masuala mbalimbali ya kisheria na hivyo kupambanua stahiki zao zilizo ndani ya sheria na kutafuta namna ya kuzipata. Wiki ya sheria, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wiki mahususi kwa elimu ya sheria kwa umma. Kwa hiyo tunaomba wananchi watumie kikamilifu wiki ya sheria, kwa sababu wiki hii watapata fursa ya kufahamu katiba ya nchi yao, sheria, kanuni, taratibu na kushuhudia shughuli mbalimbali zinazofanywa na mahakama na wadau mbalimbali wa mahakama. Vile vile wananchi watapata fursa ya kutoa mrejesho wa huduma wanayopata kama wanaridhika au hawajaridhika, na vile vile watatoa maoni yao namna gani mahakama pamoja na taasisi katika haki jinai, haki madai zinaweza kuboresha huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya wiki ya sheria huwa tuna kawaida ya kuwa na siku ya sheria. Wiki ya sheria mwaka huu inaanzia leo utakapoizindua tarehe 25 Januari na itaendelea hadi tarehe 1 Februari, na siku ya sheria na kilele cha wiki ya sheria itakuwa tarehe 3 Februari 2025 hapa Dodoma, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.